Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni sehemu ya ule mradi wa Dar es Salaam Maritime Project.
Hizo namba zinaishia wapi?
Hizo namba lazima ni kwa mita. Kwa mfano gati namba 5 kuna mita 190. Gati namba 6 na mita 170. Gati namba 7 na mita 195.
Okay. Kwa hiyo ni urefu wa mita sawa.
Ni urefu wa mita gati. Kwa mfano hii meli na mita 207. Kwa hiyo imekula gati namba 5 na sehemu kidogo ya 6.
Imeingia na sita.
Lakini comfortably hapa zinaweza kukaa meli mbili. Hizi kama hizi za Panama size. Kwa ni size ya mita 200 mpaka 260.
Okay. Okay.
Hii ni sehemu ya huu mradi wa Dar es Salaam Maritime Project. Tunakuja leo kuzindua rasmi kazi yake. Na eneo lote hili ndio la mradi kwa ajili ya container terminal.
Okay.
5, 6 na 7 ni specifically kwa ajili ya container. Kwa na container terminal kama zile tu za Chicks. Ule upande ni ule ni wa Chicks.
Okay.
Ile Chicks ni gati specifically namba 8 mpaka 11 specifically kwa ajili ya container. Kwa hiyo na huku nao itakuwa hivi.
Okay.
Kwa hiyo tutaweka pia equipment kama zile pale. Zile ni SSG crane ambazo hatuna bado, ambazo ndio hizo tumeagiza, ambazo Mheshimiwa Rais alitoa idhini tutalipia bilioni 210.
Ambazo hatuna bado.
Pati ni ya hizo ambazo leri zake ni hizo. Kwa hiyo zitakuwa zina move. Na pia tutakuwa na upande ule wa pili, zile zinaitwa RTG, rubber tired gantry cranes, ambazo nazo zitakuwa. Kwa hiyo tumeagiza hizo SSG 3 na RTG 6 ambazo
Lakini kwa nini zimechelewa? Na ilipaswa gati ikimalizika na hizo nani zipo tayari
bahati mbaya sana Mheshimiwa Rais wakati wa kufanya manunuzi, wakati wa kujenga haikwenda sambamba na kufanya manunuzi ya vifaa. Manunuzi yalikuja baadaye, lakini bahati mbaya pia hakukuwa na funds za kulipia mpaka walipokuja wewe mwezi wa 5 tukalipia sisi. Kwa hiyo tumelipia, na hizo zinakuwa haziko kwenye shelf, unalipa ndio zinafanywa manufacturing. Kwa hiyo tumeambiwa lead time mpaka mwezi wa 7 mwaka 2022.
mwakani. Kwa hiyo gati itakuwa inafanyaje sasa?
Sasa hivi inatumika kama unavyoona, hizi ni container vessels. Tunatumia hizo Gotward, hizi mashine zetu. Na bahati nzuri sana leo Mheshimiwa Rais umekuja na bahati kwa sababu hawa Maersk ni kwa mara ya kwanza wanatuletea hii meli hapa.
Okay.
Wanakuja kwa ajili ya majaribio kuangalia tunaendaje. Walituletea mwezi wa 5 meli ndogo, lakini hii ni kubwa, ina container karibu 835.
Okay.
Ili watuone tunavyo perform. Na tumewaahidi kwamba tutamaliza kwa muda mfupi sana.
Okay.
Na hawa ni CAG nao. CMA nao pia wametuletea kwa ajili ya majaribio. Kwa hiyo tunaweza kwa kutumia hizi Gotward kupakua hizo.
Lakini tungekuwa tumejaza hapa tungepakua haraka zaidi.
Tungepakua haraka zaidi. Tungepakua haraka zaidi kwa sababu kuna specialized equipment kwa ajili ya container ambazo ni hizo ambazo tunaziona.
Yeah.
Kwa hiyo ukubwa wa ile eneo ni square mita 82,000. Tutakuwa na uwezo wa kuhifadhi container 10,000 mpaka 12,000 kutegemea na size, kama ni 40 feet au 20 feet container.
Na tutakuwa tumeongeza capacity ya container terminal Dar es Salaam Port, sababu meli nyingi zinazokuja sasa hivi ni container. Kwa mfano zilizoko nje kuna meli 7 za container. Kwa hiyo tukiongeza capacity, ina maana tutakuwa tunaweza sisi na upande ule wa TICS kuweka meli 6 kwa wakati mmoja, ambao tutaongeza efficiency kubwa sana. Sasa hivi TICS installed capacity wana laki, TEUs 400,000 ambazo container za feet 40 feet 400,000. Sisi huku installed capacity itakuwa 600,000.
Okay.
Lakini pamoja na 400,000, lakini wale wanaweza kufanya mpaka 600,000. Kwa mfano mwaka jana walifanya TEUs 600,000. Kwa na sisi tukifanya huku TEUs 700,000, tuna uwezo kabisa kufika 1.3 au mpaka 1.5 million TEUs kwa mwaka, ambao ni capacity kubwa. Kama wenzetu wa nchi jirani ndio capacity zao hizo, na wao wana berth nyingi zaidi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni mradi ambao utabadilisha kabisa upakuaji na upokeaji wa mizigo especially aina ya container.
Na pale walipofikia 6 berth 11, eh?
8 mpaka 11.
Eh, na ndio mwisho wa bandari yetu.
Ndio mwisho wa bandari. Kule mbele ni oil terminal KOJ, lakini mwisho ni 11.
Ah, okay.
Kwa jumla tuna berth 12 kwa maana ya ro berth namba 0 mpaka namba 11.
Ah, okay.
Yeah. Wenzetu nchi jirani wanazo 24.
Okay.
Maana tulikuwa na contemplate kwa nini tusiweke na upande wa pili kule.
Mm.
Tuweke na upande wa pili kule tukawa na pocket nzima hii ya bandari.
Tutafika, lakini kwanza tutumie ipasavyo tulicho nacho. Efficiency ndio inamatter zaidi kuliko ukubwa wa maberth. Tukiwa efficient tunaweza tukafanya kazi vizuri zaidi.
Ndio.
Yeah.
Mheshimiwa Rais, na mimi niongeze machache tu kwa sababu wakati ujenzi wa gati hii nilikuwepo na tulijua kwamba ukijenga gati wakati huo huo unatakiwa upress order ya vifaa hivyo, na mimi mwenyewe mara tatu nimeongea na management ya TPA wakati huo, hata mwenyekiti wa bodi alikuwepo, nikaeleza kwamba fanyeni kuagiza vifaa hivyo, vinginevyo bandari hii itamalizika na haitofanya kazi efficiency kama tunavyoiona sasa.
Mm. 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 Mm.
Mheshimiwa Rais, naomba kueleza jambo hili.
Asante. Haya, naomba tuendelee sasa. Kuna tubs ambazo zinatoka kujenga. Kuna tubs ambazo mnanunua, sijui mnarekebisha.
Kuna tunarekebisha, lakini nyingine tumeongeza katika sehemu ya ile mitambo ambayo inafanya kazi. Kwa sababu kuna upungufu wa kazi. Na hiyo design tusaidia kuweka mbele kwa ajili ya kupata na kuondoa mitambo.
Ngapi mnarekebisha?
Tumerekebisha tano.
Tano. Itaelekana huko. Ah, tunavijaribu.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.